Watu wa physics wanasema ukichukua glasi ya maji alafu ukatia kalamu mle ndani, ukiitizama kwa nje ile kalamu utaiona ndani imepinda. Swali linakuja, hivi ile kalamu imepinda kweli? Kwa hivyo macho yako yanakupa taarifa zisizo sahihi. Naeleweka vizuri? Na nyenzo yako ya kukuwezesha kuona ndio hayo macho yako. Washairi wanasema hivi, hatunkiru al-ainu daw ash-shamsi min ar-ramad, kutokea jicho likakataa hakuna mwanga, kumbe upofu na kuanza wewe tu, sio kwamba mwanga hakuna, mwanga upo, wewe tu ndio huoni. Kama tunkiru al-famu dhawqa al-ma min as-saqam, kama vile ulimi unavokataa kutambua utamu wa maji, kumbe malaria yanakuanza wewe. Hatuwezi kupima maji haya machungu kwa ulimi wako wewe. Ili ni tatizo lako wewe tu. Tutayapima mambo kuwa mazuri kwa vigezo vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatutapima uzuri wa vitu kwa kukuzingatia wewe unaonaje. Naelewa vizuri? Na wewe jituni kupenda na kuthamini chochote unachotaka kukipenda na kukithamini, kigezo chako kiwe mwongozo na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisiwe namna wewe ulivyo. Mtume Muhammad anawaambia watu katika tahadhari ya maisha, ahbib habibaka hauna ma asa an yakuna baghidaka yawma ma, mpende unayempenda lakini acha nafasi, inawezekana siku moja atakukera. Wabghidh baghidaka hauna ma asa an yakuna habibaka yawma ma, na mchukie mtu unapotaka kumchukia, lakini weka nafasi, kunawezekana kuna siku ukamuhitaji yule. Elewa vizuri. Usiwe tu mtu kwa vigezo vya kichwa chako tu, huyu mtu nani na hapana, huyu kaumbwa na Mungu. Kama wanafalsafa wanavyosema, lam yuflihu qaumun laysa fihim safihu, haijawahi kufanyikiwa jamii ndani haina mpuuzi. Mpuuzi mtu muhimu sana, kwa upuuzi ule ule. Wanasema wataalamu katika negotiation skills, mnapokwenda katika uwanja wa majadiliano wa pande mbili, katika kundi lenu mnalokwenda, msisahau kuchukua mpuuzi mmoja, nendeni naye katika kikao. Mkiona mmebanwa kwenye hoja na mnaona hapa paka tukajipange, unamwasaini yule mpuuzi wenu, sio kwa kumwambia yule bwana anajijua. Wewe unatingisha kichwa eti bwana bwana, hapa mambo yashachemka. Sasa anaanza, mheshimiwa, taarifa na taarifa na taarifa. Sasa haya mambo gani namna yanapokwenda? Anatibua hali ya hewa pale mpaka kikao kinakufa. Upande wa pili wanakujenyi, bwana vipi bwana, mbona mmetuletea watu wahuni hawa? Bwana samahani, unajua hata sikujua. Unajua ni kikao chenye bwana, hichi kikao itabidi tuahirishe. Itabidi siku, lakini msituletee watu wa namna hii bwana. Bwana samahani sana. Kikao kinakufa, mnaondoka. Jamani, pale tulikuwa tumeshanasa pale. Mkitoka pembeni na mnampa buku 10 na mkono. Siku nyingine mnakuja, yule mnamwacha, mnachukua mpuuzi mwingine. Lam yuflihu qaumun laysa fihim safihu, haijawahi kufanikiwa jamii ndani haina mpuuzi. Waarabu wanasema la tahtaqiranna shay'an mahma kana saghir likulli shay'in mazia, usikidharau chochote sura kitakapokuwa kidogo katika dunia hii, kila kitu kina kazi yake. Sindano na mtarimbo vinafanana sana, vyote vyuma, lakini huwezi kushona nguo kwa mtarimbo, wala huwezi kuvunja nyumba kwa sindano. Naeleweka vizuri? Wakati wa kushona unahitaji sindano, wakati wa kuvunja nyumba chukua mtarimbo. Usije akachuma kenyewe kanini, kana kazi yake. Naeleweka vizuri? Haya ni maelekezo na muongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukamdharau mtu kwa namna unavyomuona tu. Usimdharau mtu kwa sababu ya kabila lake tu. Usimdharau mtu kwa sababu ya kimo chake tu.